Umetupa nafasi ya kuwa katika uwepo wako, umetupa nafasi ya kusikia neno lako. Tunajiachilia kwako. Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Roho Mtakatifu, nena nasi. Roho Mtakatifu, tusaidie. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Give him the Lord of hand of praise.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Jumapili ya leo tuko Abundant Life Center, Soul Harvest Ministries Taveta. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi. I'm coming live to you. Tunajifundisha kuhusu Understanding Deliverance Part 4. Kwa hivyo Mungu awabariki sana nyote mnapokaa mlio kanisani. Praise and worship team, God bless you. We thank God for everything he's done for us. He's so amazing, he's so mighty. Mungu ni mkuu sana na matendo yake ni makuu sana. Kwa hivyo tunaendelea kama vile niliwaambia kwanza, Mungu aliweka moyoni mwangu katika season hii kuanzia mwezi wa 6 kuendelea that I should teach on deliverance na ukombozi, tukaelewe ukombozi ni kitu gani. Ndiposa tukaone kwamba tunahitajika kukombolewa na kuokolewa kutokana na mambo mengi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mnapoomba, pray that God will deliver us from the evil. So hawa ni watu ambao wameokoka, wanamjua Mungu, wamekaa pamoja na Yesu, lakini Yesu anawaambia kwamba mnapoomba muombe kwamba mkombolewe, muokolewe kutokana na adui. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anafaa kutuokoa. Mungu anafaa kutukomboa kutokana na maneno ya watu. Kuna maneno ambayo yamekuwa kama laana, yamefata maisha yetu, yamefata vizazi vyetu. Wengine tuliambiwa maneno ya uchungu, maneno ya gumu tulipokuwa wadogo. Wengine tuliambiwa maneno na wakuu na watu walio katika nafasi, wengine ni wazazi, na maneno haya yametufatilizia, yametufunga kwa muda. Lakini Jumapili iliyopita tuliona ya kwamba Biblia inasema kwamba in Mount Zion there shall be deliverance. Katika mlima wa Sayuni kutakuwa na ukombozi. If there's any place that needs deliverance, if there are any people that needs deliverance, is the people of God. Kama kuna watu wanaohitaji kufunguliwa na kukombolewa, basi ni watu ambao wanamjua Mungu, na Mungu anatamani kwamba tukatembee in the freedom of his word. Kwa hivyo leo tunaenda zaidi na tunajifundisha zaidi haswa, tutaona yale Yesu alikuwa anafanya kwa huduma yake. Maana nilikwambia kwamba usidanganywe na mtu kwamba hakuna ukombozi. It is not true. Everybody needs deliverance. Kila mmoja anahitaji Mungu amuokoe kwa eneo fulani na kifungo fulani, especially in Africa. Afrika tumekuwa na miungu mingi. Mababu zetu walikuwa wanaabudu sanamu, mababu zetu walikuwa ni wachawi, mababu zetu waliua watu na kutoa watu kafara. Nimeshawahi kuomba na mtu ambaye maroho yalikuwa yanamsumbua, na yale maroho yalitokana na wazazi wa kitambo ambao walikuwa wanaofa watu kama dhabihu. Yaani si mbuzi, si ng'ombe, ni mtu. Wengine walikuwa wanamzika mzima mzima. Sasa mambo yale unakuta wewe yanakufuatilizia na wewe uelewi. Huwa nasema hivi, last time when I taught about altars, evil altars, nilisema hivi ya kwamba most of our problems as Christians, they are much older than our years. Nasema hivi, shida zetu sisi wa Kristo wengi ni mzee zaidi, yani zina miaka mingi kutuliko. Kwa mfano, unaweza ukawa we ni miaka 30, lakini unachoshindana nacho, unachopigana nacho kina miaka 400. Ni mababu walioishi miaka 400, ni laana ambazo ziliachiliwa miaka ya nne, ni 400, ni kulipiza kisasi ama hukumu za Mungu zilizotolewa kwa miaka ya kitambo. Sasa unakuta sisi kama Waafrika tunang'ang'ana sana. Mama, si kwamba huna bidii. Mama, si kwamba umpendi mume wako. Ndugu, si kwamba umpendi mke wako, lakini wengine tumetoka kwa background ambazo ni background za mabibi wengi. Mababu walioa mabibi 12, wengine 5, wengine 3.
Sasa yale maroho ya mabibi wengi yanakufuata. Wewe ni mlokole, umempenda Mungu, unataka kukaa na huyo mke mmoja, lakini unasumbuka, unaanza kuangalia nje, maana ni roho zinazokufuatilizia kwa jamii. Kwa hivyo shida zetu zingine tunazopigana nazo hazijatokana na sisi wenyewe, zimetokana na our foundations, zimetokana with our roots, zimetokana with our source, zimetokana na kule tumetokezea. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hujui babu yako aliyekuwa kwa miaka 400 iliyoisha, but I can tell you and assure you that you have his blood. Babu yako humjui, hukumuona, lakini ndani yako kuna damu, kuna chembe chembe, what we call DNA ya babu yako iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu ambavyo matatizo pia yanafuatilizia Wakristo kwa sababu ya majina waliopewa. Uliitwa jina la nyanya yako, kwa hivyo unafanana kama nyanya yako. Shida za nyanya yako zimekuwa shida zako, kwa maana nyanyako aliitwa Irene na wewe ukaitwa Irene kwa mfano. It's just an example. Unakuta unarithi mambo ya yule nyanya, majina. Unaitwa Mashaka, unakuwa we mwenyewe ni Mashaka. Unaitwa Masumbuo, oh, unakuwa we ni mtu wa kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru kwamba sisi ni Wakristo tunamjua Mungu, kwa hivyo majina mengine hatupeani watoto wetu majina fani fani. Halo? Halo? Amen. Be careful. Sikiza. A name of somebody carries his character. Jina la mtu linabeba tabia yake. Jina linaweza kumfanya mtu awe kama hilo jina. Kwa hivyo ukimpatia mtoto jina ambalo ni bovu, ambalo haliashirii mambo mazuri, litavutia yale maovu kwa ajili ya hilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijasema kama uliitwa Mashaka uende ukabadilishe useme mimi kuanzia leo si Mashaka, maana ID unaitwa Mashaka. Amen. Lakini unaweza kulishughulikia the strength, the power behind the name, nguvu iliyoko nyuma ya lile jina, ukalitenganisha lile jina na ile nguvu ya uovu ambayo inakufuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze katika kile kitabu cha Marko 16 mstari wa 17. Mark chapter 16 and verse 17. Marko, acha nitaanzia hapo, mimi mwenyewe nitasoma hapo. Marko 16. Marko 16. Ni andiko ambalo tunalijua wakati Yesu alikuwa anakaribia kwenda. Marko 16 mstari wa 17. Anasema hivi. Mark chapter 16 verse 17. Nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Inaendelea kunena na maneno mengine, lakini anasema ishara hizi. Ishara ni gani? Anasema ishara hizi zitawafuata wanaoamini. Ninawaamini hapa kweli? Kama wewe ni mwamini, hebu nyosha mkono. Hasa Biblia inasema ya kwamba ishara hizi zitawafuata wanaoamini. Biblia haisemi kwamba ishara hizi zitafuata wachungaji. Biblia haisemi ya kwamba ishara hizi zitafuata apostles. Biblia inasema ishara hizi zitafuata wanaoamini. Kwa hivyo kuna ishara ambazo zinazopaswa kufuata mwamini. Lakini uelewe hivi ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba ishara zitakufuata, it means wewe mwenyewe pia you are not stagnant. You are also moving. Because if something has to follow you, then you are also following something. Sijui kama mnanielewa. Kama basi hizi ishara zitakufuatia wewe, na wewe lazima uwe kuna kitu unachofuata.
Lazima uwe unapasiu Mungu, unapasiu makusudi yake, unapasiu neno lake. Ni kama lile andiko ambalo linasema kwa Biblia, resist the devil and he will flee away from you. Wangapi wanajua hilo andiko? Mpingeni nani? Shetani. Na atafanya nini? Atafanya nini? In fact, Biblia isemi atatembea, atatoroka. But ni kwa nini watu wana resist shetani na atoroki? Panda juu ya huo mstari, utaona inasema hivi, kabla ya huo mstari ati mpinge shetani atakutoroka. Mstari ulioko juu inasema humble yourself before God, resist the devil. Anasema kwanza nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Alafu akishasema mshanyenyekea katika chini ya mkono, verse inayofuata ndio anasema mpingeni shetani naye atatutoroka. Sasa mara nyingi shetani hatutoroki because we are not submitting. You are not submitting under the authority of God. Haujanyenyekea chini ya mamlaka yake. Because when you cannot exercise authority unless you are under authority. The only reason here niko na mamlaka kama mchungaji juu yako ni kwa sababu niko chini pia ya uongozi wa mamlaka ingine ambayo inatoka Mombasa. Bwana asifiwe sana. Otherwise, there's no way I can exercise my authority to you if I'm not under authority. Sawa sawa. So njia nzuri ya wewe kudhihirisha mamlaka ya Mungu ni wewe kukaa chini ya mamlaka ya Mungu. Sawa sawa. So anasema hivi, ishara hizi zitawafuata wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hivyo deliverance katika eneo la kutoa pepo ni kitu ambacho Mungu ametamani kila muamini awe nacho na akifanya. Kwa hivyo usione hata wakati mmoja kwamba huwezi kukemea pepo aende. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaweza kukemea pepo. Maana mara nyingine unaona mtu ana pepo ni mpaka umpigie simu mchungaji, jamani kuna pepo limelipuka hapa. Elewa ya kwamba wewe ni muamini, una nguvu ya kukemea pepo, wala usiogope pepo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi ya kwamba Mungu hawezi kufananishwa na pepo. In fact, tunamuonea shetani. If we can match God na shetani, tutamuonea shetani. Sikiza, shetani si match ya Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie shetani si match ya Mungu. You know, the devil was created. Shetani aliumbwa kama mimi na wewe, na hawezi kufananishwa na Mungu. In fact, Biblia inasema kuangushwa kwake duniani, alipigwa tu na nani? Na malaika nani? Michael. Can you imagine an angel like Michael alipigana na shetani na akamshinda, akamdondosha huku chini. Kwa hivyo hatuwezi kufananisha shetani na Mungu. God is so mighty. God is so powerful. God is so yani haiwezi fananisha shetani na Mungu. Kwa hivyo shetani asikutishie. Anasema ishara hizi zitawafuata wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo. Alafu inafuatilia inasema watanena kwa lugha. Lakini funny enough, leo tuna Wakristo wengi wananena kwa ndimi, lakini pepo hawatoi. Wanarukia hiyo ya pili, karabarabarabarabaraba rabaraba, chuma chuma chuma, wako hapo, but kutoa pepo hawatoi. Na cha kwanza inasema hizi ni ishara, ishara, signs. Kwa jina langu watakemea mapepo, kwa jina langu watanena kwa lugha. Nataka ujue hivi ya kwamba kuna nguvu ndani yako ya kushinda shetani. Kuna nguvu ndani yako ya kukemea mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, As much I'm talking about deliverance ya kukuombea, sikiza, si deliverance yote mpaka nikuombee. You can do something that is called self deliverance. Yaani wewe unajiletea ukombozi wewe mwenyewe, unaomba na kusimama mpaka una maroho yanakuachia. You can do that. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoendelea sasa, tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 4, sorry, Mathayo 8, utanisomea Maina. Mathayo 8 mstari wa 16 na mstari ule wa 17. Mathayo 8 mstari wa 16 hadi 17.
Amen. Tasoma. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo.
Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Watu walimletea Yesu watu walio na mapepo. Sawa?
Ndio.
Ilikuwa jioni, wakamletea wengi waliokuwa na mapepo.
Akawatoa pepo kwa jina lake, kwa neno lake.
Akawatoa pepo kwa jina lake. Aliyetoa pepo ni nani?
Yes.
Aliyetoa ni pepo ni nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu alipoletewa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na kufinyiliwa na mapepo, Biblia inasema kwamba Yesu akawatoa mapepo. Nataka kusema hivi, kama Yesu alitoa mapepo, na sisi tutaendelea kutoa mapepo.
Amen.
Hujanisikia. Nasema hivi, kama Yesu alitoa mapepo, hata mimi nitaendelea kutoa mapepo.
Amen.
Akaletewa watu jioni wenye mapepo akawatoa, na inasema kwamba, endelea,
Inasema akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
akawaponya. Yani watu waliokuwa walikuwa ni wagonjwa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu uponyaji wa Yesu, alipoachilia uponyaji, hakuachilia uponyaji peke yake, but also deliverance. So tunapoongea kuhusu, okay, most of us tunaamini uponyaji, uombewe upone, but huamini kufanyiwa deliverance. Yeye anasema alianza kwanza akakemea mapepo na kuwaponya wengi.
Ndio.
Do you know, magonjwa mengine ambayo watu leo wako nayo yanatokana na kukandamizwa na shetani.
Yes.
Nakwambia hivyo because mimi niko hospitali, I know. Kuna watu wanakuja wanapima magonjwa yote, wanaambiwa hauna ugonjwa, na yeye tukimwangalia he sick. Amepimwa, ameambiwa we si mgonjwa, lakini ukimwona anaumwa mpaka unashindwa ni nini. Madaktari wanashindwa cha kukuambia.
Yes.
Sasa zamani vile, zama zile nilipoajiriwa kazi, zama hizo kitambo, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa outpatient nikiona wagonjwa alafu nikiona tumepima kila kitu na hatujaona, either nilikuwa nimuombe ndani ya room, nafunga mlango namwekea mkono, naambia hii ni pepo hii, ama nimwambie basi nenda maombi. Naambia nimechoka mama, nimekuona kila siku, nimekuandikia kila kitu unajua, lakini hupati nafuu, unahitaji maombi. Magonjwa ambayo yasiyoisha, magonjwa ambayo ni sugu. Sikiza, hata magonjwa yanaenda kiukoo. Wewe hujaenda kutibua ugonjwa ukaambiwa huu ugonjwa nani wenyu kwa familia yenu alikuwa nao. Unasema babu yangu, mama yangu, hata nyanyangu alikufa na huo ugonjwa. Magonjwa yanajua jamii, yanafuatilizia lineage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo watu wako nayo ambayo unapewa dawa unapata kanafuu kidogo, dawa ikiisha ugonjwa unarudi. Ama nimeshawahi kupatana na watu ambao wametumia dawa na hawaponi. Hawaponi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri Jumatatu, kuna mtoto wa shule ya sekondari ambaye amekuwa ni mgonjwa na ametibiwa hospitali lakini madawa hayamsaidii. Tumbo, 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 tumbo. Na si mshirika wa hapa, lakini kupitia mshirika wa hapa basi akaweza yule mshirika akaniongelesha na nikamwambia basi amwambie yule mama aje na mtoto wake. Mtoto alipokuja ye mwenyewe ati sasa mtoto wa form, is it form 2? Ati una vidonda vya tumbo. Sasa nataka nikamuuliza, wewe uko na stress? Unatoa wapi stress? Sema sina stress. Sasa anakuja anatembea akiwa amejikunja maana maumivu. Alafu hata kukaa ikawa ni shida.
Sasa anatumia dawa, nikiangalia dawa ni zile ameandikiwa, ni zile tunaandika sawa, but hana nafuu, kula ni shida. Nikamwambia sikiza, vitu vingine ni vya kiroho, ni sawa, endelea na dawa, wala dawa haina shida, endelea nazo, lakini to deal na a spiritual element ndiposa uponyaji ukamiliki. Hizi dawa zikusaidie. Kuna dawa unatumia hazikusaidii. Kama ni tatizo linatokana na ulimwengu wa roho, tembe inaweza kutibu ulimwengu wa roho?
No.
Hakuna. Sikiza, a spiritual problem requires a spiritual solution. Tatizo la kiroho linahitaji dawa ya kiroho.
Amen. Amen.
Tukaomba na yeye hapo hapo, immediately tulipoomba, instantly that boy got healed. Akapona saa hiyo hiyo hapo, akanyoroka, maumivu yakaisha, akasema haya maumivu hayapo. Akajaribu kubend, akajaribu kukaa, akashukuru Mungu, amepona.
Amen.
Akawa amepona. Lakini nikamwambia nenda kaendelee na dawa. Unajua mimi nafanya hospitali na mimi nina imani kubwa sana, na sijawahi ambia ati mtu usiende hospitali, na nataka nikwambie kwenda hospitali si dhambi. Hebu mwambie mwenzako hivyo, maana naweka vitu sawa hapa. Unajua kuna doctrine zingine tunaweza kuchanganya watu ikawa ni dini ya kutoenda hospitali. Wewe, mimi nafanya kazi hospitali. Hebu mgeukie, mwambie vizuri, mwambie kwenda hospitali si dhambi. Haya, mgeukie mwambie kutumia dawa si dhambi. Tumetumia dawa, Baba nitakase, nioshe, nitakase kwa damu. Dawa si dhambi. Mnanielewa? Maana saa ingine hata mimi huona watu na nimemwombea alafu nawaambia nimekuombea naomba hivi, nenda hospitali ukapimwe 1 2 3. Afadhali hata ujue ni shida gani uko nayo, ndio hata tukiomba kama ni asma tunajua ni asma, kama ni kisukari tunajua, tunasema tu Baba mguse, muinue, mbebe, muinue, mrushe. Tujue tutakurusha alafu utavunjika. Yaani maombi hayako specific, Baba niguse, niguse, uguswe wapi? Pua, sikio, matumbo.
Hapo sasa.
So we must keep things right. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujue basi ni TB uko nayo. Oh, tukemee. Wacha upimwe kama ni HIV tujue ni ngoma uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana HIV watu hawajui, wanajua ngoma. Hii angalau tukiomba tunavunja roho ya HIV. Kama ni kansa tujue, ndio tujue tunaombaje. Kama ni fibroid ujulikane, lakini unaogopa, usiende kupima, sitaki kupima, sitaki kupima. Kapimwe. Na nikikuombea na Mungu amekusaidia, si utapimwa na uonekane umepona.
Amen.
Si tumeshaombea watu wana uvimbe na fibroid na zikaenda zikapigwa picha ikaonekana zimedisappear. Sasa unaogopa kupima kwa nini? Hebu mgeukie mwenzako mwambie kwa nini unaogopa kupimwa? Unajua lazima tusaidiane wapendwa. Maana zingine tunasema ni imani, lakini sikiza, ugonjwa kwenda hospitalini si dhambi. Na si sote imani zetu zinaweza kuwa kiwango hicho. Kuna mtu imani yake anaweza kushikilia ngangari na akatoboa, lakini wewe hutaki kwenda hospitali ukapelekwa na machela. Halo?
Hello.
Halo? Kwa hivyo please usijifanyie experiment. Bwana Yesu asifiwe. Nimesaidia watu hapo. Basi kama hospitali ni pepo, kwa hivyo mimi nafanya kwa mashetani. Halo? Mimi nafanya kwa mashetani eh? Pastor uko kimwili sana. Kwa hivyo ninapokupatia dawa ulale ufanye operation, mimi niko kimwili eh? Lakini mimi naamini miujiza kukushinda. Ninaamini nguvu za Mungu kukushinda, instant healing, and I see it na I can pray and you receive it.
Amen.
Sawa? So tuelewe hii maneno. Tusidanganyane hii kabisa. Niliona wakati mwingine dini ambazo zinadanganya watu wote kwamba hata watoto hawapewi chanjo kabisa. Yaani mtoto analazimishwa mpaka chifu aende kwa mitaani vijijini ndio watoto wapewe chanjo. Analindwa na Yesu tu, analindwa, apewe chanjo ya polio. Halo? Mbona mnanyamaza hivi?
Lakini nyinyi mnapelekaga wenye watoto wenyu si wote wamechanjwa.
Amen.
Mpatie Yesu makofi.
Amen.
Amen. Acha tuambiane ukweli. So inakuwa ni by the way pia tunajifundisha vitu fulani. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu akaletewa jioni watu wenye mapepo na akawakemea mapepo. Kwa hivyo part of the ministry of Jesus was not only to deliver healing to their bodies, but also to deliver them from oppression of the devil. Walikombolewa kutokana na mapepo. Marko, ama kabla ya Marko tusome Mathayo 10:1.
Amen.
Mathayo 10:1.
Amen.
Matthew chapter 10 verse 1.
Nitasoma. Inasema akawaita wanafunzi wake 12,
Akawaita wanafunzi 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu.
akawapa amri juu ya pepo. He gave them power over demons. He called 12. He gave them power over demons.
Amen.
Sikiza, Yesu hawezi kuita wanafunzi 12 awapatie uwezo kinyume ya mapepo kama hakuna mapepo. Wachana na watu wanasema hakuna uchawi, hakuna uchawi. Ulisikia wapi? Uchawi upo. Ama kuna watu hapo wanaamini hakuna uchawi? Na wanaosema uchawi hakuna wamerogeka na hawajui.
Amen.
So tukisema uchawi huko, si kwamba ati tunauinua ama ndo tunafanya Mungu wetu ni mdogo, but it's a reality. Let us know that these things exist. Na tujue tunashindaje uchawi. Uchawi upo, lakini tumepewa mamlaka juu ya uchawi. Kwa hivyo kusema uchawi huko haimaanishi kwamba tumekubaliana na uchawi. No. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema akawaita 10, akawapatia mamlaka kukemea na kutoa mapepo. Because Yesu alijua kwamba hawa wanafunzi wangu watakutana na hali katika wanadamu ambayo wanahitaji mamlaka kinyume na pepo. Sikiza, pepo hatoki kwa sababu umemuongelesha vizuri. The only language that the devil knows is power. Shetani, ndio maana tunapotoa mapepo hatubembelezani nayo. Kumwambia shetani, samahani, mwachie tu huyu mama na Irene, jamani, jamani, maskini ya Mungu, ondoka tu jamani, wajua umezidi wewe. Hatatoka. Shetani haelewi hiyo, anaelewa mamlaka. Wewe shetani, pepo, toka, achia, nasambaratisha, navunja kazi zako. Authority, power.
Amen.
Hatubembelezani na pepo, unamkemea. Sikiza, akasema akawapatia power over demons. Tumepewa mamlaka juu ya mapepo. Kwani ukumbuki ile scripture ambayo inasema kwamba nimewapatia mamlaka ambayo itawafanya kukanyaga nge na nyoka. Mnajua hilo andiko? Na wala hakuna nguvu ya adui itakao wadhuru. I have given you power to tread upon snakes and scorpion. Nimewapatia nguvu ya kukanyaga. Anasema nimewapatia nguvu ya kufanya nini? Ya kukanyaga.
Kanyaga.
Sikiza, anayekanyaga yuko juu ama yuko chini?
Yuko juu.
Anayekanyaga yuko juu ama chini?
Yuko juu.
Meaning yuko juu, umepewa mamlaka zaidi ya shetani. You are above, you are not below. Kama utakanyaga nyoka, basi wewe uko juu. Kama utakanyaga nge, basi wewe uko juu. God has given you power. The far the devil can come is to come under your foot. Shetani aking'ang'ana sana pale anaweza kufikia ni chini ya mguu wako. Piga mguu chini hivi, fanya hivi. Nataka kutangaza the devil is under your feet.
Amen.
Nasema hivi, shetani yuko chini ya miguu yako, maana umeambiwa utakanyaga nge na utakanyaga nyoka. Natangaza hivi, nyoka zozote, natangaza nge zozote zinazokutatiza maisha yako, jamii yako, ndoa yako, watoto wako, unazikanyaga. Fanya hivi, nasema nakanyaga. Ni kukanyaga. Biblia inasema ya kwamba na kukanyaga nge na nyoka. Sikiza, inawezekana unaogopa nyoka yule ukikutana naye kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho hatuogopi nyoka, tuna nguvu zaidi ya nyoka. Oh, haleluya! Umeambiwa utakanyaga nge na nyoka na hakuna nguvu ya adui itakayokudhuru. Nasema hivi, you are protected, you are surrounded, you are covered by the power of the blood of Jesus. You are protected. Sikiza, shetani asikutatize. You've got power over the enemy. And that is the reason why Jesus died and rose again. Amen. Nitakuonyesha mahali ambapo Yesu anaongea kuhusu ya kwamba wakati Mungu ameweza kumtumia kutoa pepo. Hebu nisomee Luka 11:20. Luke. Sasa hilo andiko ambalo tumelisoma ni vile hatujalimalizia. Anaongea kuhusu nimewapatia nguvu ya kutoa mapepo, kuponya wagonjwa. Kwa hivyo tusiongee kuhusu uponyaji na tuongee kuhusu ukombozi. Deliverance is necessary. Usidanganywe. Kama unahitaji uponyaji, mpendwa, unahitaji ukombozi. Mmesikia? Nisomee hapo.
Amen.
Luka 11:20 nasemaje?
Inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Huyo ni Yesu anawaambia ikiwa natoa pepo kwa kidole cha Mungu, ikiwa natoa pepo. Sasa Yesu mwenyewe anatoa pepo, alafu wewe hutaki kutoa pepo. Anasema ikiwa mimi natoa pepo,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
then the kingdom of God has come. Anasema ikiwa natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja. Sikiza, deliverance. Sikiza vizuri, look at me. Deliverance is a confirmation of the coming of the kingdom of God. Ukombozi ndio udhihirisho ya ufalme wa Mungu kufika na kutawala. The only way we can know that the kingdom of God is real, it is through healing, it is through deliverance. Anasema ikiwa nitatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja.
Amen.
Na tukaambiwa ya kwamba tunapoomba tuombe kwamba may your kingdom come and may your will be done here on earth as it is in heaven. Ombeni mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani. Ombeni ufalme wa Mungu uje.
Amen.
Hasa tunaombaje ufalme wa Mungu uje and then we say there's no deliverance? Huh? Na anasema nikitoa pepo ufalme wa Mungu umeonekana. Deliverance is a manifestation of the kingdom of God. Tunapoongea kuhusu ufalme wa Mungu, we are talking about the reign of God, the dominion of God. Bwana Yesu asifiwe. The government of God. We are ambassadors. Sisi ni mabalozi. Nikakwambia wakati mwingine we do not belong here. Sisi si wa hapa duniani, sisi ni mabalozi. Look at somebody, tell him I am an ambassador. Kama kizungu kinakuchenga mwambie mimi ni balozi. Naona wengine wanataka kuongea na ndimi. Sema mimi ni balozi. Sema mimi ni balozi. Sikiza, balozi wa Uingereza akiwa Kenya ana represent Uingereza. Nataka nikwambie sisi ni mabalozi wa mbingu. We are here to represent the agenda of God. We are here to represent the ideas of God.
Amen.
We are here to represent the plans of God.
Yes.
We are here to represent the purpose of God. We are here.
Amen. Amen.
Tuko hapa kuwakilisha agenda ya mbinguni.
Yes.
So we are ambassadors.
Haleluya!
Amen.
Sisi ni mabalozi. Na mabalozi hawategemei uchumi wa taifa lenu. Balozi wa Uingereza, oh, hahitaji sapoti ya Kenya, sapoti yake inatoka Uingereza. Maana hawaelewi wa Kenya wanaweza kumpangia kinyume, kwa hivyo anategemea Uingereza. Tuko hapa duniani, Biblia anasema Yesu, though wako duniani lakini wao si wa dunia hii. Usinione ninakaa kula ugali, ni kweli ninakula ugali, lakini mimi ni zaidi ya kula ugali. I'm not of this kingdom, I belong to the kingdom of God. Umeelewa? Sawa. Tunakula kidheri na wewe, lakini uelewe mimi ni tofauti. Mimi ni balozi. Watu wanaweza kufa njaa Kenya, lakini serikali ya Uingereza itahakikisha wametumana msakula kwa ajili ya balozi wao. Oh, kukitokana na vita Kenya, kama umeona mara nyingine Waisrael wanatumana watu wao na ndege, wanabebwa wanaregeshwa nyumbani ili yanayowapata wa Kenya yasiwapate Amerika. Niko hapa kutangaza kwa ajili ya ajenda ya Mungu, chochote adui alichopanga kinyume na maisha yako hakitatimia. Mungu atatuma msaidizi. God is sending help. God is sending help. Mungu anatuma msaada. He's coming for you. He's coming for his people. Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3, Mungu anapokutana na Musa anamwambia, nimeona kilio cha watu wangu wa Israeli, nimesikia malalamishi yao, na tazama nimekuja kuwakomboa kutokana na mkono wa Misri. I have seen their cry. I have heard what they are passing through. I have come to save them. That is our God. Anasema nimeona. Mpendwa, nataka nikutie moyo. There is a God who sees, my God. If God has given you eyes, then he sees. Kama Mungu amekupa macho, anaona. Kama Mungu amekupa masikio, anasikia. He is a God who sees and hears. Anaona, anasikia.
Amen.
Wanachosema kinyume na wewe, anasikia. Wanapokupangia mabaya mama wakati wa usiku, anasikia. Wanapokupangia kinyume na familia yako, anasikia. Wanapokupangia kinyume na ndoa yako mama, Bwana anasikia. Maina, hebu nisomee hiyo andiko hilo ambalo unasema katika Kutoka ule mlango wa 3 mstari wa 7 na 8. Exodus chapter 3 verse 7 and 8. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sikiza vile anasema.
Amen. Inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
Bwana akasema, oh, hakika nimeona mateso yao. Na kuombea leo Mungu aseme kitu kwa ajili ya maisha yako.
Oh, hallelujah.
Mungu aseme kitu. May God speak something concerning your challenge, concerning your trouble, concerning your sickness, concerning everything that the enemy has planned. May God speak a word. May God speak a word. Mungu anene kwa ajili yako. Hebu soma, anasemaje?
Amen. Watu wangu walioko Misri,
Ameona mateso ya watu wangu,
nami nimekisikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao.
kwa sababu ya wasimamizi wao,
Kuna watu wamekusimamia mama, hawakupatii usingizi, wanakupa stress, but Mungu anasema nimeona, nimeona. Oh my God, endelea.
maana nayajua maumivu yao.
Oh, anasema ninajua maumivu yao. Mama tiwa moyo, baba tiwa moyo. Kuna mmoja anayejua maumivu. Inawezekana mimi kama mchungaji wako sijui kile unachopitia, sijui maamuzi yako, sijui kile kinachokuliza, sijui maumivu yako, but there's a God who knows your pain. There's a God who knows you by name. There's a God who calls you by name. Umesikia wimbo unasema, Doimwena akasema, he knows my name. He sees each tears.
Amen.
Nataka nikwambie hivi mama, kuna Mungu anakujua kwa majina.
He knows you by name. Kuna majina yako kwa kitambulisho chako ambayo hata mchungaji hajui. But I'm here to encourage you. Inawezekana sijui jina lako, but there is a God who knows your name. There is a God who knows your name.
Amen.
Kuna Mungu anayejua jina lako mama.
Amen.
Kuna Mungu anayekujua wewe.
Yes.
Anajua unapotoka, anajua unapoingia, anajua unayopitia. There is a God in heaven who knows you by name.
Amen.
Isaya anasema, oh, watu wangu who are called by my name. Umeitwa kwa jina la Mungu. Anasema hivi, nimeona mateso yao, nimesikia kulia kwao, na tazama nimekuja, nimeshuka kuwaokoa. Sikiza, evil will not reign forever.
Yes.
Natangaza hivi, uovu hautaendelea kutawala milele.
Ndio.
Inakaa kama uovu umeshinda, lakini nasema hivi, days are numbered, muda unaisha. Oh, uovu utabadilishwa. Anasema ya kwamba weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Kilio kinaweza kudumu usiku, lakini mchana kicheko kinakuja.
Amen.
Evil will not reign daily. Anasema nimeshuka, nimeshuka kuwakomboa. Nimeshuka. Ah, my God.
Amen.
Naomba Mungu ashuke kwa ajili yako. Nasema hivi, may God descend because of you. Hiyo ndio tunaita God's intervention.
Amen.
Nitakufundisha siku ingine about God intervention. When God intervenes, change must change. When God intervenes, situation must bow. Kwa hivyo anasema nimeona, nimesikia, lakini nimekuja, nimeshuka kumwokoa.
Amen.
I am intervening. And some of us, we need God's intervention. Kuna watu wametunyoshea vidole. Mpendwa, the Bible says, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. There is a God in heaven who can fight your battle.
Amen.
He is a mighty warrior. Biblia inasema yeye ni shujaa. Oh my God. Shujaa. He is a warrior. There is no battle that he has never won. He has a track record of victory.
Amen.
Jesus, my Lord,
Yes.
ameweka track record ya kushinda.
Amen.
My God. Akiingia kati, hata yule anasema uendi, itafika mahali ya kuachia. Farao alifika mahali akapambana na Mungu, lakini ilifika mahali akasema ondokeni. You cannot fight God and win.
Amen.
Pengine wamekupiga wakakushinda, but I say here today, wewe na Mungu hamshindiki nyinyi.
Amen.
Wewe na Mungu hamtashindwa. Biblia inasema Warumi, if God is for us, who shall be against us? Ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni nani atakayenipinga? I belong to God.
Amen.
I belong to God. Kuna wimbo napenda unasema, I'm no longer slave to fear. I'm no longer a slave to fear. Mimi si mtumwa tena niogope. I'm a son of God. Mpendwa, wewe si mtumwa. Shetani asiendelee kukukandamiza na kukuonea. You belong to God. You have been called into his purpose, into his will. Do not fear. Usiogope.
Ndio.
Usiogope. You are no longer slaves.
Amen. Yes.
Wewe si mtumwa.
Amen.
Wewe si mtumwa. You are son. Yohana 1:12 inasema kwa wote waliompokea, kwa wote waliomwamini aliwapatia uwezo kuwa wana wa Mungu. Power. Yaani hata wewe kuwa mwana wa Mungu, hauwi maneno, hui mwana wa Mungu kwa maneno. You become a son of God by power.
Amen.
Nguvu. He gave them power to become my God. Today, there is a power, there is an energy to make you what God wants you to be.
Power to become. Oh my God. Power to become. He gave them power to become.
Amen.
Nguvu ya kukufanya. And today I pray that the power of God will make you what God wants you to be. Mungu akufanye ukawe vile anavyosema, si vile watu wanavyokuona, si vile watu wanavyofikiria. Nilikwambia you are not an opinion of people. Mimi siishi na mawazo yenu, nifikirie vile unavyonifikiria, but it doesn't change the fact that God loves you and God has called me to his purpose and that God loves me. It is possible you don't love me. It is possible you don't like me. I don't care. Na sikuzaliwa, niliwaambia mara nyingine, ni sikuzaliwa nifurahishe kila mtu. Nitakufa mapema. Ati nyote mnipigie makofi. I don't expect that. Lazima niwe na watu wananipinga. Lazima niwe na enemies. Ai. Hata Yesu na mema yote alifanya mazuri, walimwambia anatoa mapepo kwa Beelzebub. Yaani watu wanasaidika, lakini bado kuna watu. Unajua kuna watu vichwa vyao, hai, sijui ni nini, viko na kutu ndani, vinahitaji Mungu asaidie vipakwe oil. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati unafanya mazuri bado, wakati umesimama na yeye ukamsaidia, wakati ulikuwa baraka kwa yeye, na leo anakugeuka, bado anakusimanga, anakusema vibaya na anakuwekelea vitu haviko, and yet you did good to him. Nakwambia hivi, hata ukinunulia watu gari bado atakusema vibaya. Wewe usione ati wacha ninunulie gari ndio at least anipende. Oh, mnunulie gari utasemwa zaidi. Oh, wacha ninunulie karinda, mnunulie basi. Si vibaya kumnunulia, lakini usimnunulie rinda hati kumfunga mdomo ndio asiongee, hata kusema vibaya. Hai, wanadamu, never trust them. Ni vile wewe unawaamini sana na unawaambia mambo yako yote. We uliza Yusufa, muulize nani? Mgeukie mwenzako mwambie muulize Yusufu. You trust them so much. Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu mno. Mtu anaweza ku smile Charles, lakini ndani anakuzomea, anakung'onga. People, watu, achana na watu. Watu, do you know Musa hakuingia nchi ya ahadi kwa sababu ya watu? Na si kwamba Mungu alikuwa hataki aingie, but walimstress, wakamkwaza, wakamkasirisha. Badala ya kunena jiwe litoe maji, akapiga jiwe kwa hasira. Unajua mmezidi, mnanisumbua mpwa, na maji akatoka. Lakini Mungu akamwambia kuanzia leo njoo nikuonyeshe nchi ndio ile, lakini utadai hapo kwa mlima. People. Hai. People. Kuna watu, type ya watu niliandika kwa WhatsApp, aina ya watu fulani. Mungu akusaidie. Mlisomanga. Aina za nini? Aina za nini? Mojawapo ya watu nilisema ni watu gani? Kwa wale walisoma. Hamkusoma. Haya, mtaenda mtasoma. Watu, sema watu. Sema watu. Na mimi sitaki kusema watu ni viatu kama yule mwimbaji. Nasema wa. So Mungu akasema ninashuka kuwaokoa. Sawa eh?
Amen.
Mathayo 18 inasemaje? Mathayo 18. Mathayo 18. Matthew chapter 10 verse 8.
Amen.
Inasemaje?
10 verse 8 inasema, pozeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, fufueni watu. Ni hapo eh?
Sawa, endelea.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Aya, umesikia? Toeni nini?
Pepo.
Amesema huyu ni Yesu anawapatia instruction wanafunzi wake. Anawaambia kwamba mkaombee wagonjwa, mtakase ambao ni wenye ukoma, anawaambia toeni pepo. Kwa hivyo kuna pepo wa kutoka. Sema kuna pepo wa kutolewa.
Kuna pepo wa kutolewa.
Haya, hatutakaa hapo, wacha tusonge mbele.
Marko 6:13. Mark chapter 6 verse 13. Marko 6:13.
Amen. Tasoma. Inasema, wakatoa pepo wengi,
Inasema wakatoa pepo, si pepo kidogo, wakatoa nini?
wengi, pepo wengi, wakapaka mafuta watu
Pepo wengi. Wakapaka watu mafuta,
wengi waliokuwa wagonjwa,
wengi waliokuwa na ugonjwa wakapoza, yani kupona.
wakapoza
Wakatoa mapepo kwa watu na wakaombea wagonjwa wakapona.
wengi.
Kwa hivyo kama unaamini uponyaji, unabidi uamini ukombozi. Hawakuponya watu tu, pia waliokemea mapepo. Sawa sawa.
Amen.
Okay, Luka 10:17. Tunaenda fast. Luka 10 mstari wa 17. Luka 10 mstari wa 17.
Amen. Tasoma. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Sasa hawa ni 70 wakarudi kwa furaha wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
even demons obey us in your name. 70 waliporudi wakafurahia baada ya kupewa mamlaka, wakaona jinsi mapepo wanatii, wametutii. Sikiza, demons are supposed to obey you.
Amen.
Nasema hivi, mapepo yanafaa kukutii.
Amen.
Mapepo yanafaa kukutii. Na kutangazia leo, kama ulikuwa unakimbizwaga na mapepo, kuanzia leo kibao kinageuka. Because you've known this trip, tunaanza kuwafukuza.
Amen.
Umekuwa ukiota ukikimbizwa kila siku, kuanzia leo utaanza kuota ukifukuza watu. Ai, yani we kila siku ni kufukuzwa, ni ndovu. Asante Bwana Yesu, unaamka. Yaani huyo ndovu, hiyo pembe kidogo ingepita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakimbizwa na vitu vya ajabu ajabu. Hebu muangalie mwenzako, lakini usimuulize kitu, mcheke tu, alafu niangalie mimi. Na usiangalie ati mtu utamwona amekimbizwa na ndovu usiku ama kiboko, atakaa kama alikimbizwa na kiboko. Sasa kwa smart. Ameng'ara. Hata anatabasamu, lakini usiku we nyati, sema nyati.
Nyati. Amen.
Luka 10:17. Hiyo ndio tumesoma, si ndio?
Ndio.
Marko 1:39. Mark chapter 1 verse 39. Marko 1 mstari wa 39.
Amen. Inasema akaenda akihubiri katika masinagogi
Huyo Yesu sasa akaenda akihubiri kwa masinagogi, yani akaenda akihubiri makanisa.
makanisani.
Wapendwa, hebu niangalieni hapa. Yesu ameenda, unajua in those days in Israel sinagogi alikuwa ndio makanisa. Mnanipata?
Ndio.
Kwa hivyo huwezi kusema alienda kanisani, alienda sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ndio ilikuwa hao watu wa Kristo walikuweko. Kwa hivyo Yesu akaenda kwa masinagogi akifanya nini? Hebu soma tena.
Akaenda akihubiri.
Sasa toyo sinagogi, eka kanisani. Hebu soma kanisani.
Akaenda akihubiri katika kanisa yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo.
Akaenda kanisani akahubiri na kutoa nini?
Pepo.
Hivi niulize, mapepo ya kanisani ya hayapo?
Yapo.
Can a Christian have a demon? Hiyo ndio swali watu wanauliza. Je, Mkristo anaweza kuwa na pepo? Wacha niulize. Mkristo anaweza kuwa na pepo? Mkristo anaweza kuwa na pepo?
Ndio.
Okay. Angalau nyinyi mmesaidika. Anaenda na ubiri makanisani na kuwahubiria, akaona hawa watu si mafundisho peke yake, wanahitaji deliverance. Akikemea mapepo. Hebu rejelea tena.
Akaenda akihubiri katika kanisa yao katika nchi yao yote ya Galilaya na kutoa pepo.
Sasa soma hivi, sema akaenda akahubiri Soul Harvest. Eka Soul Harvest.
Amen.
Wacha ndio practical. Unajua acha unaweza sinagogi, sinagogi gani? Soul Harvest. Soma.
Amen. Akaenda akihubiri katika kanisa la Soul Harvest katika nchi yote ya Taveta na kutoa pepo.
Mpatie Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo alihubiri na kutoa nini? Kwa hivyo msinipige mawe mkiona nimehubiri alafu mwisho natoa pepo. Halo. Mimi nimetumwa na yeye.
Yes.
Naendelea zea alicho si kweli. Mapepo hayo si kweli. Hayo ni wametunga, ni sarakasi, si kweli. Oh, si kweli. Najifanya. Najifanya. Unajua kuna watu wanasema, kuna tumezoea, tunaona kwa television. Wewe ukiona hapa kuna kujifanya.
Hapana.
Kama uko sure, kama una uhakika kwamba tunajifanya, jitoe kama example. Unajua kuna mtu anaweza kubali. Na hata mimi ukiniuliza naweza sema sina pepo. Sawa eh? Kwa hivyo tunafanya kile Yesu alikuwa anafanya nini? Anafanya. Sawa sawa.
Amen.
Hiyo tumesoma ni Marko 1:39, Luka 13:32. Leo utaandika maandiko, uende ukasome nyumbani.
Luka
Luke chapter 13 verse 30. Hiyo tushasoma. Sawa sawa. 13 verse 32.
Amen. Nitasoma. Inasema akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha.
Akawaambia, Herode anamuita mbweha. Unasikia Yesu anasema go tell that fox. Yaani Yesu hapa alikasirika, akamwambia nenda ukamwambie huyo nani?
Mbweha.
Mbweha. Wapendwa, Yesu amesema nini?
Mbweha.
Nenda ukamwambie huyo mbweha.
Mbweha.
Ambiwe nini?
Tazama, leo na kesho,
Tazama, leo na kesho kwa crusade
natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Natoa pepo na kuponya wagonjwa. Yaani kumwambia wewe hakuna kitu unaweza kufanya.
Amen.
Leo na kesho naponya wagonjwa na kutoa pepo. Yesu mwenyewe anakiri ya kwamba anaponya na kutoa nini?
Pepo.
Kwa hivyo kama Yesu anatoa mapepo, hata wewe utatoa mapepo.
Amen.
Nasema hata wewe utatoa mapepo.
Amen.
Haya, tunaenda fast. Tunaenda fast. Marko 7:26.
Amen. Tasoma. Inasema, mfalme akafanya huzuni sana.
Marko 7:26.
Oh, sorry.
Sasa anapoendelea kufuatilia scripture nitakwambia hivi. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni Mkanaani. Mwanamke ambaye alikuwa si Mwisraeli. He was a Gentile. Yaani Gentile tunawaita mataifa. Watu wasiokuwa wamemjua Mungu, watu ambao si wa Israeli. Alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa amepagawa na kuonewa na Sasa akaja kwa Yesu kumuomba Yesu amponye.
pepo.
Haya, soma sasa.
Amen. Inasema, na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike.
Oh my God.
Amen.
Ongea na ndimi, okay.
Amen. Amen. Naomba nirudie.
Tumeelewa, si wanasoma kwa Biblia.
Amen. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike.
Sawa, endelea brother, usijali.
Akamwomba amtoe pepo katika amtoe pepo Katika binti yake.
Akamuomba amtoe pepo nani? Sikiza, sikiza. Hebu niangalie hapo. Huyu mwanamke hajaokoka. Huyu mwanamke si Mwisraeli, lakini yeye mwenyewe anaelewa ukweli huu ya kwamba mtoto wake ana pepo. Sasa unaona, waokovu ndio wanajifanya wapati hii. Na huyu si mwokovu, lakini anajua mtoto ana nini?
Pepo.
Sasa anakuja anamwambia Yesu, we, naomba unitolee pepo. Yaani yeye alikuwa hawezi kutoa pepo, maana anajua yeye si Mwisraeli na hamjui Mungu, lakini Yesu anajua kwamba ana uwezo wa kutoa pepo. Soma.
Akamwambia, waache watoto washibe kwanza,
Akamwambia, waache watoto, sikiza vizuri, waache watoto washibe kwanza. Waache watoto washibe kwanza. Ehe.
maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ehe. Ehe. Achia hapo. Ni watoto gani anaongea hapa? Halo? Ni watoto gani anaongea hapa? Watoto gani anaongea hapa? Sasa wana wa Israeli na sisi, maana tumeokoka. Anapokuja kuomba msaada wa pepo kutolewa, anasema hivi, si vizuri kwanza kupatia chakula mbwa, lakini kwanza wacha watoto washibe. Watoto ni sisi, sisi tunayemjua Mungu, sisi tunayemtumikia Mungu. We are the children of God. I want to say this, deliverance is food for us.
Amen.
Ukombozi ni chakula chetu. Yesu anawaambia si vizuri, wacha kwanza watoto washibe. Na kuombea Mungu kwanza wewe ushibe. Deliverance is for you. Healing is for you. Ni chakula chako.
Amen.
Anasema si vizuri tutupie chakula cha watoto kwa mbwa, maana yule ni outsider, hamjui Mungu. Anasema wacha watoto washibe. Sasa Mungu Yesu anaangalia ukombozi kama chakula chetu. You know you cannot live without food.
Amen.
Wapendwa, unajua huwezi toboa bila chakula.
Ndio.
So deliverance, healing na mambo mengine yanatakana yawe ni vitu vya daily life, lifestyle. We are walking in the freedom, deliverance and the healing of God daily. Na ukisoma baadaye utaona akafika mahali akasema sijaona imani hii kama Israel. Maana huyu mtu hamjui Mungu. Alipopersist baadaye alimuombea ule mtoto akatoka nini? Pepo. Yaani sikiza, first priority ni wewe. Yaani Mungu mbinguni anasema if there's healing you are the first. If there's deliverance you are the first.
Amen.
Kama ni mtu wa kuinuliwa ni wewe unafaa kuinuka kwanza kabla ya mataifa. Kama kuna watu wa kutajirika, kama kuna watu wa kufanikiwa, ni wewe kwanza. Ni ushibe kwanza. Alafu tukishashiba tunaweza sasa kupeana mabaki wale wengine. May God fill you. Mungu akushibishe na mema. Mungu akushibishe na uponyaji wake. Mungu akushibishe na mafanikio yake. Anasema chakula cha watoto. Kwa hivyo deliverance is food. Marko 16. Sorry. Yes. Yes. Marko 16 mstari wa 9. Marko 16 mstari wa 9. Mark 16 verse 9.
Amen. Inasema naye alipofufuka
Eh. Yaani Yesu alipofufuka, yule mwanamke wa kwanza alimuona. You know, the first person to Jesus. Hey. Mtu wa kwanza aliyemuona Yesu akifufuka alikuwa ni mwanamke. Sema mwanamke.
mwanamke.
Imagine Yesu amefufuka, the first person ni mwanamke, si mwanamume. Ha?
Mwanamke.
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 Na uoni vile kama kanisani na makanisa yote, sifikiri ni tu ni Soul Harvest. Wanawake ndio wako wengi, kweli ama uongo?
Ndio.
Kuna kanisa ratio ya wanaume na wanawake iko sawa? Wanawake ndio we? Wanawake ndio we? Ni ukweli useme pastor sivyo, ni kweli hapa wanaume tuko wangapi? Mikutano yetu kesho maombi siku ya Jumatatu. Njoo tuombe hapa, uangalie wanaume wanaokuja maombi. Utaona. Utakuta wanaume, of course mimi lazima niwepo. Unajua kitu kimoja, pastor hawezi kupokelea wageni akatae kuja kanisani. Pastor hata kama anasikia kuchoka ajisikii vizuri, lakini atakuja kanisani. Wewe unaweza kuamua kupumzika. Unaweza kufanya nini? Kupumzika. Anasema kusepa. Lakini mimi nitasepea wapi? Apendwa, mimi nitasepea wapi?
Kuna.
Si unaona ndio inabidi kila mkutano, kila ibada pastor lazima awe, hata kama kuna kitu nafanya lazima niwepo. Sasa ukija kesho Jumatatu utaona wanaume ni wawili, mimi na wale wachache, wacha siwataje majina. Tukienda sana hatuendagi zaidi ya wanne, tukizidi sana watano, wengine hawapo. Ukija Jumanne na mikutano mingine. Lakini kina mama wanapenda Mungu sana, yaani wanajitolea kweli. Utawakuta wakija hivyo hivyo, wakija kwa mikutano. Na sisemi hivi kwa ubaya, maana wengine wananiangalia na jicho baya. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu tofauti na wanawake, tofauti na wanaume. Ndio maana Yesu akifufuka, aliyemuona kwanza si Petro, ni mwanamke. Mwanamke gani anamuona? Imagine the first person to see Jesus after resurrection.
Mariamu.
Anaitwa nani?
Mariamu Magdalena.
Endelea, soma statement yote.
Okay, nisome. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Achia hapo. Alimtokea Mariamu Magdalena ambaye alimtoa pepo. Ha? Yaani mpaka Yesu anakumbuka kwamba alitoa pepo ngapi?
Saba.
Sasa watu wote hawana mapepo kiasi cha sawa. Kuna wengine wako na mmoja, kuna wengine wako na wawili, kuna wengine wako na 10, kuna wengine wako na 100, kuna wengine wako na malegions. Sasa huyu Mariam Magdalena, I want to show you the power of deliverance, because Jesus delivered him. Alimdeliver, he delivered her. She was the first person to see him when he's resurrected. Imagine impact ya deliverance. Mpaka huyu ndio anamuona Yesu. Kuna watu Yesu alikaa nao na walikuwa hawatoki pepo. Unaelewa? Judas alikuwa na pepo na akawa naiba. Mpaka niwaambia siku nyingine Yesu akakosa pesa ya ushuru kulipa. Ikabidi amtume Petro, muujiza ufanyike, samaki awekewe pesa kwa mdomo. Kwa sababu nini? Judas ameiba chapa, treasurer. Akawa na pepo. Na akienda kwa field huwezi kujua ana pepo. Wacha niwaambie kweli. Wewe ukiwa na pepo haimaanishi ukikemea pepo hatatoka, hatatoka. Kwani anatoka kwa jina la Kariuki? Hatoki kwa jina la Onyango, anatoka kwa jina la Sasa ukitaja Yesu atatoka.
Yesu.
Kwa hivyo nikuulize, wacha kuniangalia hivyo. Judas alipoenda kwenye field akikemea mapepo, mapepo alikuwa hatoki. Tena wanajigaragara, wanalori, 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 wakirudi kama matairi. Lakini ni mwizi. Ni
Mwizi.
So niwaambie kitu kingine. The fact you are doing miracles, signs and wonders is not an indication that you are matured. Kwa sababu unaona miujiza na nguvu za Mungu zinafanyika kwako, haiwezi kuwa ndio kipimo cha kukomaa kwako. You can be childish, but yet you can do signs and miracles. Wacha niwape mifupa sasa. Look at me. Unaweza kuwa hizo nguvu za Mungu zinaonekana, anointing, mpaka kupuliza watu wote wanadondoka dondoka, lakini hujakoma. Kwa hivyo usiangalie mtu ana upako ndio ukasema ati kwamba amekuwa ama amekomaa. Those are giftings. Wapendwa, niwaulize hivi, hamkuona ile video ilikuwa inapita kwa social media? Nafikiri kama a week ago, mtoto mdogo wa miaka ngapi anaendesha gari? Ha? 7 years. Anaendesha gari, yani mpaka unasema oh, guy, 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 guy. Anaendesha nini? Mtoto wa miaka 7 years.
Mpaka unashangaa. Sasa ni mtoto anaendesha gari lakini bado ni mtoto. Huwezi sema amekomaa. Kwa sababu hii ni these are skills you can be trained uendeshe gari. So saa ingine tukiona Mungu akifanya mambo kwetu, tusifikie kufika mahali pa kusikia kutosha. Atuliongea ndimi ingine kali ya zezelege deziga dodo, ukasema yes, nimefika. Wengine ni baba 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 baba, wengine ni mama mama mama. Seek and pursue for more. Usisikie kutosheka ati pepo alitoka ukasema bas. Na ndio shida kanisani. Ukiona umetoa pepo, ukiona Mungu, nguvu za Mungu zilitumika, unaanza kuona pastor ananikanyagia, pastor anatuketia huyu. Unatoka unaenda unafungua ministry yako. Unafungua nini? Ministry. Na unapeana jina lizuri sana. Jesus Coming Ministry Fire Holy Ghost Last End Time Prophet Elijah. Yaani kanisa umepeana jina mpaka unachanganya watu, hujulikani, mara umemtaja Elijah, Jesus Christ Last Days. Yaani kuna majina ya ajabu ajabu ya huduma. Lakini kweli Mungu amekuita wewe? The fact that unatoa pepo si kwamba uende ukafungue kanisa. Kwanza kutoa pepo, hiyo ni universal, ni kawaida. Anasema ishara hizi zitakuwa kwa waamini wote. Sikiza. Casting demons. Niangalie. Casting demons is like breathing. Una struggle kuvuta pumzi wewe hata kama una mask. Si ni kawaida? Ha? Unaona ni unique ati, hey, wapendwa, navuta hewa. Ni kawaida. Kwa hivyo kutoa pepo katika ufalme wa Mungu ni kawaida. Ni nini? Kawaida. Okay. Haya. So tunaona Mary Magdalene alitolewa pepo ngapi?
7.
7. Wacha tumalizie sasa. Haya. Tuone Kutoka mlango wa 12 mstari wa 51. Sasa be careful, kuna kitu nataka nikuonyeshe katika huu mstari. Alafu tutakuwa tumemalizia. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 51. Na nitafurahia pia nikipata mtu ambaye anaweza kuwa na Biblia ya Kiingereza akanisomea. Lakini wacha tuanze na Kiswahili kwanza. Exodus chapter 12 verse 51.
Amen. Tasoma.
Hii ina uhusiano na kwamba vile Mungu anakuja kuwaokoa wana wa Israeli.
Ilikuwa siku ile ile moja, Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Bwana akawatoa wana wa Israeli kutokana na kwa nchi ya Kwa nchi ya Kwa nchi ya kwa nchi ya Regelea tena, hawajaona kitu hapo.
Misri. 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 Ilikuwa siku ile ile moja,
Siku ile ile moja,
Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Bwana akawatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya
Misri.
So they came out of the land of Egypt. Not that. Sikiza. Mungu aliwatoa kutoka kwa nchi ya Wamisri. Nchi ya nini? Sawa? Ni kama kule kuokoka walipotolewa katika nchi ya Misri, ni kwamba Mungu alikuwa anawaokoa, wamepokea uokovu kama vile umeokoka. Wewe umeokoka wewe, Mungu amekutoa kutoka kwa nchi ya
Ya utumwa.
Sawa? Nchi ya
Ya utumwa.
Nchi ya Lakini sikiza, utaona wana wa Israeli kando na kwamba walitolewa katika nchi ya utumwa ya Misri, lakini on the way even their language they still gave reference to Egypt.
Ya utumwa.
Wametoka Misri, lakini malalamishi yao, maisha yao, matamanio yao bado yalikuwa Misri. Ndio maana nasema, oh, Misri kwani kulikuwa hakuna makaburi? Oh, tulikuwa tunakula watermelon. Oh, tulikuwa tunakula nini? Zinaitwaje? Ha?
Hizo vitu hizo. Mpaka wakasumbua Musa, because always wametoka nchi ya Misri, but still they have the mentality of the Egyptians. Mindset. Sema mindset. Ndio maana Biblia inasema Romans 12 verse 1 to 2 ya kwamba do not conform to the pattern of this world, but be ye renewed by the transformation of your mind. Hasa unaweza kuwa umeokoka lakini nia yako bado haijafanywa vitu unavyoongea bado ni takataka, pumba, na umeokoka. Ndio maana mara nyingine hujawahi kujiuliza, ai, na fulani ameokoka kweli? Ameokoka? Maana ukiangalia vitu wanavyofanya ama anavyosema havikubaliani na neno la nini? La Mungu. Lakini ameokoka.
Ameokoka.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Kwamba watu ni pilipili. Utajua watu ndio wakali. Utajua kuna watu wanaongeaga mbaya. Sema mbaya.
Mbaya.
Yaani kuna watu hapa we. Anaweza kukuongelesha maneno kama ulikuwa uko sokoni ukatoka kwanza ukaenda nyumbani kuoga ndio urudi. Lakini ameokoka.
Ameokoka.
Sema ameokoka.
Ameokoka.
Sasa Biblia inasema kwamba Mungu akawatoa kutoka nchi ya Misri. Kutoka nchi, sema kutoka nchi ya Misri.
Kutoka nchi ya Misri.
Umeokoka, umetoka nchi ya Misri. Sawa. Sasa acha kuonyesha andiko lingine. Exodus 14 mbele yake. Angalia mbele yake sasa, Exodus 14:30. Unajua Biblia ina vitu vingine ambavyo vinashangaza. Exodus 14:30.
Amen. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Waisraeli, mwa Wamisri.
Regelea tena.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Wamisri.
Achia hapo. Sasa anaongea level nyingine. Kuna level ilikuwa ni kuwaokoa kutokana na nchi ya Wamisri. Lakini kumbe wakati wote huo wametoka Misri, wanatembea na Mungu, lakini bado mkono wa Misri umewakandamiza. Kiingereza, kuna mtu ana Kiingereza anisomee hapa. English. English. 14:30. The hand of the Egyptian. So God delivered them from the hand of the Egyptian. But initially, God delivered them from the land. Walitoka nchi ya Misri, lakini Umisri uko ndani yao. Lakini wametoka Misri, asema Misri sirudi te. Anasema Misri nini? Sitarudi mi? Lakini mkono wa Misri bado ulikuwa una oppress. Hasa wakati Biblia inaongea kuhusu Mungu akawakomboa kutoka na mkono wa Wamisri, ni wakati walikuwa katika Red Sea wanavuka ng'ambo nyingine. Hebu endelea kusoma hapo.
Sorry.
Anza mwanzo.
Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Misri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni,
Wakawaona Wamisri ufuo Wakaona sasa wale Wamisri ndio wale, ndio wale.
kwa bahari. Kwa bahari wamekufa.
Wamekufa. So Mungu amewatoa kutoka kwa nchi ya Misri, but the Egyptians were still pursuing them. Sikiza, wametoka kwa nchi ya Misri, lakini Wamisri kando na kwamba wamejua wametoka, lakini wanawafatilizia. Umeokoka ndio, lakini kuna vitu bado vinakufatilizia.
Umetoka Misri, lakini Wamisri bado wanakufuatilizia. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
So umetoka Misri, but Wamisri bado wanakufuatilizia. Sasa hii ya pili anasema kwamba akawakomboa kutokana na mkono wa Wamisri. Wametoka nchi, hawako, but mkono. Ndio maana you can be a Christian and still you are being oppressed by the enemy. Umeokoka, unamjua Yesu, lakini kuna eneo bado anakufinyilia, anakuonea, anakugandamiza. Now, deliverance comes to deal with that oppression na ule mkono na kule kukufuatilizia ambapo adui anakufuatilizia. Deliverance is the solution. Na Biblia inasema wakaona when God intervened that day in the Red Sea, Mungu aliwaangamiza Wamisri. Ndiposa akasema hivi Musa, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie vitu vinavyokufuatilizia, iwe ni kwa jamii yako, iwe ni kwa biashara yako, iwe ni kwa huduma yako, iwe ni katika maisha yako. May God deliver you from the pursuers of your life. Mungu akukomboe kwa wale wanaokufuatilizia, kukuangamiza na kukudhalalisha na kukuharibia maisha yako. May God deal with your enemies. Kuna vitu vinashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu huvunja kupitia ukombozi, vinakuachia. Maana walipokuwa wanapita Red Sea ni kama walikuwa wanapita katika bahari, oh, sorry, walipopita katika Red Sea, in other words they were being baptized. Ndio kwamba nikwambie ubatizo una umuhimu wake. Kuna kombozi mwingine unakuja na ubatizo pia. Sasa siwezi kufundisha sahihi kwa ndani. Kuna vingine vinavunjika na ubatizo. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri na kuwafundisha, kuwafanya kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote kuyashika. So kando na mahubiri na nini, anawaambia pia wawabatize. If baptism was not important, nikuulize, mbona Yesu alibatizwa na alikuwa Mungu? So unaona ni wewe tu ndio unashindana na ubatizo. So Mungu aliwapitisha wana wa Israeli katika process ya deliverance. So tunapomalizia hili somo leo, nataka kusema hivi. Hii deliverance understanding. Sasa ukombozi ushaelewa. Ndio nikianza kuongea vitu vingine usianze kushangaa shangaa, nishakueleza the importance of deliverance, because next week natamani to deal na legal grounds, vitu ambavyo vinaruhusu na kufungulia shetani milango kutesa watu, things, common things, vitu ambavyo tuko navyo, na ndio maana unakuta mtu anaombewa bado pepo tena anarudi. Vitu ambavyo vinapeana legal grounds, they give permission, they give rights kwa mapepo kuja na kusumbua ama kumoppress, because the enemy can oppress you from within or can oppress you from outside. Si mara yote shetani huwa yuko ndani, kuna ingine shetani huwa yuko nje, lakini anakufanya nini? Anakutesa. Sawa eh? Sawa sawa. Kwa hivyo anakucontrol na kukuonea akiwa nje. So that is basically deliverance. Nilisema hivi, deliverance is a system of God to rescue and to give us freedom from the hand of the enemy. Ukombozi ni mfumo ambao Mungu hutusaidia kutufungua na kutupa uhuru ama kutuokoa kutokana na maovu na kutupatia uhuru. Bwana Yesu asifiwe. So deliverance is part and parcel of salvation. Na kama Yesu alitoa mapepo, alishughulika na mapepo, hata sisi tutatoa mapepo, tutaharibu kazi zao. Biblia inasema ya kwamba for this reason the Son of God was manifested that he might destroy the works of Satan. Kwa sababu hii Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aharibu kazi za shetani. Kumaanisha kumbe shetani ako na kazi zake, na hizo kazi ni za kuharibiwa. Naomba Mungu akupe nguvu uharibu kazi za shetani. Napomalizia, wale ambao wanaonifuatilizia kwa Facebook, nataka niombe na nyinyi, neema ya Mungu iwatoshe ya kwamba deliverance is important. You need deliverance. You need God to set you free. Kando na uponyaji na mambo mengine, una believe in prosperity, unaamini baraka, lakini Mungu akusaidie uamini pia kukombolewa. That God may set you free from those oppression. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kwa wote wanaonitazama. Ninaomba freedom upon their life. And I pray that every power of the enemy shall be broken today in the name of Jesus. Nguvu za shetani, mamlaka ya shetani inavunjika sasa katika jina la Yesu. Na ukombozi unafika kwa ajili ya maisha yao. I speak freedom, I speak deliverance upon the every area of their life. Kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni maeneo yote ya huduma zao, I speak a blessing. That Lord, you may set them free from every chain na kutokana na kamba zozote ambazo zimewafunga. Thank you, Father, because you love them and you care for them. In the name of Jesus I pray. Amen. Hujaokoka, humjui Yesu, unatamani kumpokea Yesu, mwambie Yesu, nakukaribisha ndani ya moyo wangu. Mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, na kuhitaji uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia, nitakupenda. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. With that short simple prayer, umeokoka, umempokea Yesu. Anza kumpenda Mungu, kumuishia maisha matakatifu, jifundishe neno la Mungu, jiunge na kanisa la kiroho litakalokusaidia na wewe kukua katika kujenga. Otherwise, Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Until we meet next time, Sunday, as we continue now kudeal na vitu vya deliverance, specific areas katika maeneo, and specifically we'll be dealing with legal grounds. May the Lord bless you. May the Lord lift you. Shalom, I love you in Jesus' name.